Tusinyanyase haki za binadamu. Mabonge nao wapewe nafasi ya kuongea. Amepewa nafasi lakini anaunyaunya sana. Yaani ameenda kwenye mpira kama eti anataka ngumi, amniwezi wewe. Uwanjani hatuchezi, uwanjani hakuna usoa.
Eh?
Wewe unanielewa?
Wewe njoo, wewe njoo.
Uwanjani hakuna usoa.
Wewe labda
Tumia mguu, use your hands.
Eh.
Football tunatumia legs my brother.
Tarehe 21 njoo.
Uwanjani hakuna soa. Unaelewa? Sikilize, kabla sijamaliza.
Tarehe 21.
Makolo mtateseka, nawaambia ukweli, lazima tutawaweka si chini ya goli mbili. Forward yupo Baraka, winga Fuma Ushairi, lazima mtapasuka, bora msilete timu.
Hamna jambo.
Lazima tutawagonga, bora msilete timu. Na kiungo Godianga, mwalimu mkata ndimu, bora msilete timu, Makolo mtateseka.
La haula. Hadi mwalimu Ha!
Niite Fumarisoni ama winga teleza, naizima kifuani kwa meja naitanguliza.
Ah! Kichwa kitakuwa nafanya unavyotaka.
Usijaribu, usije ukajaribu hiyo siku.
Ah, ya.
Ukija tena wewe ndo kidari huyu, subiri subiri kwambie, wewe ukija kwangu nakuvesha, nakuvua, nakuvesha, nakuvua, na la haula wala quwwata, na huwezi kunikata, alafu nakupiga na tobo kabisa.
Wewe unaongelea majina. La haula wala quwata. Hiyo nafasi unaitoa wapi? Ah, mimi
Nakwambiaje? Jana nimeona mtu subiri, jana nimemuona mtu anajifanya anakimbia kimbia, watu wanafanya mazoezi, anakimbia kwenye chaki pembeni, tunajiandaa.
nampenda sana mtu Samia.
Wewe mzee wa sauti unajiandaa na nani? Mzee wa sauti unajiandaa na nani? Niwaambie, timu yangu imekamilika. Ninapomzungumzia Godi Yanga ujue namzungumzia maestro fundi. Ninapomzungumzia Baraka ni mtu ambaye anapiga mashuti Roberto Carlos anamjua. Sijui unanielewa? Sasa ndio sitaki kujizungumza mimi, ndo mama wao. Sijaongea na Silva. Ish.
Wewe kibichwa gobali. Kibichwa gobali ukawa unajua mpira.
Nakwambiaje? MZARAMO, natoa ahadi, natoa ahadi. Nisikilize, natoa ahadi, natoa ahadi. Nisipo score hiyo siku, nisipo score hiyo game, hii ahadi ninayotoa mimi sitovaa tena, sitovaa tena, sitovaa tena. Kibarakashia. Nisikilize basi. Nilikuwa nataka sikiza kwambie.
Anavaa kilemba kila siku.
Nisipo score hiyo game, waandishi wote mliohudhuria hapa, naomba kila mtu anidai 20,000. Mapara, Koga, nani, nani, naona Keri, naona
Wako 15.
zote, piga hesabu 20,000 kwa kila mmoja.
Eh bwana, jitahidini muwepo pale.
Yaani beki ndo huyu.
Mnachukua hiyo hela. Na maana mnachukua simu yake aliyopata hija alienda kuhoji.
Nakwambiaje? Beki MZARAMO. Beki MZARAMO.
Beki au beki bwana, unaona sasa unanipatia mie niwe beki.
Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani?
Eh?
Wewe nani?
Mimi nacheza midfield.
Wewe nani?
Eh, kiungo, winga midfield.
Midfielder. Kiungo namba ngapi?
Winga midfield nacheza namba 8. Wewe utaona.
Wewe winga midfield ndio nini?
Twende
Vipi winga midfield ndio nini? Sikiliza ndugu zangu. Baraka, naomba nimalize.
Hata
Naomba nimalize. Tusikilizane, naomba nimalize.
wewe hujui, wewe kuna unachojua kwenye mpira hajui, hajui.
Nisikilize. Naomba nimalize. Naomba nimalize. Naomba nimalize. Naomba nimalize. Naomba nimalize. Naomba nimalize kwa kumalizia.
Unachojua hata winga midfield wewe hujui.
Nisikilize kwa kumalizia. Nisikilize. Jamani, tusikilizane.
Ndio.
Uchebe, sikiliza. Mimi si ndo naongea.
Kwa hiyo mnaitaka namba yangu
Tulieni. Nyamaza basi wewe. Jamani, namaliza, namaliza.
mazoezi utakaponikuta pale pale utanikuta.
Baada ya mechi najua kutakuwa tayari tushawagonga. Baada ya mechi kama wakiona ile ngumu ngumu, wanakuja Mafia, nitaomba pambano. Naambia Mafia, nipeni na MZARAMO na wao wawili peke yangu.
Hey, na mimi ndo nilikuwa nataka hapo hapo. Mafia tulia, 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 tulia.
Hapo sasa tarehe 31 hiyo.
Leo watatu, wawili tu wawili, wawili.
Hiyo tarehe 31 hiyo. Hiyo tarehe 31. Nikishindwa uwanjani tunakuja kwenye Mafia Box. Lazima niwagonge.
Lakini sikiliza, kwa kuwa Mafia Boxing ndio wadhamini wetu, tunaomba hata hiyo tarehe 31 mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga.
Nasikiliza na baba. Tuanze sisi. Tuanze.
Tunaomba wewe usitake kusherehesha, huyo yupo kwenye kuomba. Sasa wewe kwenye kuomba, anakuzuia kuomba, wewe unavuruga maombi. Kitendo basi, anazuia maombi.
Anazuia maombi.
Chunga, chunga, chunga.
Anazuia maombi. Utakuja kuomba tena, anazuia maombi.
Kwa mchezaji wako JB,
Safi sana Famau.
mchezaji wako JB hazina MB.
Hakuna upole. Mimi ndo mwenye asili ya soka nchi hii. Msiamshe hisia zangu.
Sio yangu, ya huyu hapa.
Jamani,
Anatembea na leo.
katika pambano alikosagi mwanamke. Mama karibu.
Asante sana, asalamu alaikum. Mimi sina maneno mengi, na waasa tu wanawake wenzangu, sababu ukiangalia hapa wote ni wanaume, mwanamke peke yangu. Yaani tu naomba hiyo siku ya tarehe 21 wanamama majumbani, pikeni mapema vyakula vyenu, wekeni kwenye mahotpot. Hapa kila mtu ana mke hapa, wake zenu wote tunawataka hiyo siku wawepo.
Watatu.
Hiyo siku hata kama una mke una uko sehemu unapita pita unaibaiba, muandae mapema afike, kwa sababu mimi nitakuwepo na mume wangu atacheza.
Uchebe ana mke,
Mume wangu mimi anacheza beki
Waambie nilipokupata wapi.
na mpira na ubonda tu, kwa sababu nimempenda, anapenda boli na anajua mpira. Na hiyo siku jamani, nawaomba mama, mimi niko tayari kumsapoti mume wangu asiniumizie, maana nitapata kazi ya kumkanda. Kwa hiyo mimi nimeolewa na mtu wa Yanga, mume wangu ni Yanga, mimi ni Simba. Kwa hiyo hiyo siku nitakuwa upande wangu wa Simba, lakini yeye si atakuwa Yanga. Akipata vidonda lazima mimi ndo nitamuuguza. Kwa hiyo wote naowaomba wamama wote, hiyo siku jamani, hiyo dabi ya mashabiki wa Simba na wa Yanga, tunaomba tujitokeze kwa wingi sana, kwa sababu ni weekend yaani ni mtoko, sababu mpira kama ni mtoko tu, kama unaenda bichi, unaenda sehemu zingine zozote zenye starehe. Kwa hiyo hiyo siku tunawaomba mama tujazane pale, kwa sababu mpira sasa hivi umeingiliwa na wamama, tunapenda boli. Mimi nimeacha nyumbani kunyonyesha mtoto, nimekuja hapa Mafia Boxi ndo wadhamini wetu, tupo katika ukumbi mzuri sana na enjoy. Kwa hiyo mimi sina maneno mengi, nimemwona Famau anajitapa sana, anasema kwamba eti mzee Mzaramo si ana boli. Mimi namjua vizuri mzee Mzaramo, namjua vizuri,
Unanijua dada, unanijua habari zangu.
yaani namjua vizuri. Namuomba tu Famau hiyo siku mke wake akae pembeni, amwandalie na maji ya moto. Asanteni sana, karibuni sana, tunawaomba.
Tunamkaribisha mzee wa Uchebe.